Kama ulikuwa ufahamu basi ni kufahamishe kwamba kocha wa klabu ya AS Vita ya DR Congo, amzungumzia Florent Ibenge, ndiye ambaye alihusika kwenye kukamilisha dili ya Tuisila Kisinda pamoja na Mukoko Tonombe ambao waliweza kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Yanga. Sasa nazo taarifa kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kule Congo, na kuna nyota ambaye anatajwa kwamba yuko mbioni kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Yanga, huku kocha huyo akiwa anazungumziwa ama akiwa anatajwa kuweza kufanya ushawishi wa nyota huyo kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Yanga. Taarifa zikoje nitakufahamisha hapa. Ndiyo kazi yangu kuweza kuhakikisha kwamba kila ambalo linanifikia basi na mimi nalileta kwako ili uweze kufahamu kwamba ni kipi ambacho kinakuwa kinaendelea, na ukizingatia kwa hivi sasa dirisha dogo la usajili limefunguliwa au liko wazi na vilabu vinaendelea kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kuongeza baadhi ya wachezaji kwa mujibu wa maelekezo ya mwalimu au kwa mujibu wa maelekezo ya kocha kwa wale ambao anawahitaji. Kama kuna uhitajio basi tutawashuhudia wakiweza kusajiliwa katika timu zao mbalimbali. Jiunge kwa kusubscribe kama ambavyo nimekuambia, lakini unaweza kutufuata kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa pia ni mpango mzima, na huko utaendelea kuweza kupewa baadhi ya updates ambazo utaendelea kuweza kuzichapisha. Yanga ni miongoni mwa klabu kwa hivi sasa ambayo inafanya vizuri kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, kwa sababu ndio klabu ambayo imemaliza mzunguko wa kwanza wa ligi bila kuweza kupoteza mchezo hata mmoja hadi hivi sasa, na ndio vinara wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa hivi sasa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba msimu huu huenda Yanga kweli wana jambo lao lile ambalo lina zungumzwa ama kile ambacho wamekuwa wakizungumza. Sasa inaelezwa kuwa kocha wa AS Vita ya nchini DR Congo Florent Ibenge, ambaye pia ndiye muhusika wa kuweza kukamilisha dili ambalo Yanga walifanikiwa kuweza kuinasa saini ya Tuisila Kisinda pamoja na Mukoko Tonombe ambao waliweza kuweza kutua katika kikosi cha Yanga. Anatajwa kwamba ndiye aliyekamilisha dili hilo kwa asilimia kubwa na ndiye ambaye aliweza kuweza kuongeza ushawishi kwa wachezaji hao kuweza kujiunga na Yanga. Sasa anatajwa yuko mbioni kuweza kukamilisha dili nyingine ama kuweza kumshawishi mchezaji mwingine kujiunga na mabosi hao wa Jangwani. Na mchezaji huyo ambaye Ibenge anatajwa kwamba anamshawishi ili kuweza kusajiliwa na kikosi cha Yanga ni mshambuliaji Daki Kadima Kabangu ambaye anaitumikia DC Motema Pembe ya nchini kule kule DR Congo, ambako Florent Ibenge ndipo yupo huko. Na chanzo cha ndani ya Yanga ambacho kimeweza kuweza kupenyeza taarifa hii nadai kwamba hadi sasa kuna matumaini makubwa ya Kabangu kuweza kutua Jangwani kutokana na Ibenge jinsi ambavyo amekuwa akihusishwa katika dili hilo, na anatajwa kwamba ni kama anaongezea ushawishi hivi au anajaribu kuweza kumshawishi mchezaji kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Yanga. Mtoa taarifa amenukuliwa na kusema hivi: tunaendelea kumshukuru Mungu hasa katika mipango yetu ya usajili wa dirisha hili dogo ambapo karibia kila mchezaji tunayemhitaji tunaona kabisa kwamba mambo yetu yanaenda kufanikiwa zaidi. Tunafurahishwa na wadau wanaotufanyia dili hizi, hususan kocha Ibenge. Mtoa taarifa ameendelea kusema hivi: kama hakutakuwa na mabadiliko ya aina yoyote katika makubaliano yetu na klabu ya Motema Pembe, ni dhahiri kabisa safu yetu ya ushambulizi inaenda kuwa hatari zaidi kwa kutua Kabangu. Ndivyo ambavyo amenukuliwa mtoa taarifa huyo ama yule ambaye ameweza kuweza kupenyeza taarifa. Nafahamu taarifa lazima zipenye tu, lakini kwa siku za hivi karibuni Kabangu ambaye na yeye alinukuliwa na kusema kwamba ni kweli Yanga wameshazungumza na uongozi wangu, hivyo nasubiri wakamilishe tu dili kisha nione namna ya kuweza kufanya uhamisho wa kuja nchini Tanzania. Na hii nimenukuu kwa mujibu wa chanzo cha gazeti la michezo la Sport Extra ambalo limeweza kuweza kumnukuu pia nyota huyo. Wakati huo pia kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze ambaye ameweka wazi au amebainisha kwamba anasaka majembe mawili tu kuweza kuimarisha kikosi chake ama kwa ajili ya kuweza kutengeneza kikosi hicho, na amenukuliwa na kusema hivi kuhusu swala la usajili kwa sasa, nafikiria tumalize hesabu mapema tu kwa ajili ya kuendelea na masuala mengine ya timu hasa kwenye ligi. Kwa sasa nataka kusajili wachezaji wawili pekee ambao watakuja kuongeza nguvu kwenye timu ambao watakuwa na tofauti na kuongeza kitu kwa hawa waliopo kwa hivi sasa. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Bwana Cedric Kaze pia. Kwa hiyo huenda kama ambavyo inazungumzwa kama Florent Ibenge anatajwa ndiye ambaye anashawishi mchezaji huyo ambaye anatajwa kwa jina la Daki Kadima Kabangu anayechezea DC Motema Pembe kuweza kujiunga na Yanga. Maanake ni kwamba kwa ufupi ni kama Florent ni wakala hivi kiaina, lakini sio ile ambayo imethibitishwa, ni wakala wa wachezaji kiaina, jinsi ambavyo anaweza kuweza kuwapigia madili au kuweza kuwatafutia timu mbalimbali za kuweza kuzichezea. Kwa hiyo tusubirie tuone kama mambo yatakwenda vile ambavyo imepangwa, basi tutarejea kuweza kumuona huyo Dak. Na Yanga wenyewe wanasema kwamba endapo watapata mchezaji mwingine katika safu yao ya ushambuliaji, basi tutarajia kuweza kuiona safu ya ushambuliaji ya Yanga ambayo itakuwa ina makali zaidi ama itakuwa ni safu bora zaidi ya ushambuliaji kwa ligi kuu. Tusubiri tuone jinsi ambavyo itakuwa. Big up sana kwa John Ambrose wa jina, big up sana kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia big up sana kwa Jenny Nyange ameendelea kuweza kuifuatilia pia Voice Kitaa TV. Lakini pia nitoe big up sana kwa Jackson Kahabuka, Jackson Kahabuka, lakini pia big up sana kwa Nurdin Kusaga, lakini pia big up sana kwa Mgambo Kibeto 13, Mgambo Kibeto 13. Sasa sijui ndio namba yake ya usajili huko kwenye jeshi la Mgambo. Sawa, big up sana kwako Mgambo, endelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia na wanafamilia wengine wote ambao wameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakwepo. Mtazamo wako ni upi? Una kipi cha kuweza kukiongeza hapo? Karibu sana na nikutakia wakati mwema, baadaye tena.
Kwani shida nini? Hakuna shida.
Wape salamu.